Na viongozi pale inahitajika fyeka fyeka wote waondoke pale.
Viongozi
wote fyeka fyeka waondoke pale. Ingekuwa na kuweza kukutana nao hata mimi, hata kofi naweza ukachezea.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sana tuzungumze mengi ya kimichezo, nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Masha Global Link. Hawa ni wasafirishaji lakini pia wanaagiza mizigo yoyote kutokea China kuja Tanzania. Kama unataka kuagiza mzigo au una mzigo wako kutoka China kuja Tanzania, basi waone Masha Global Link. Na mbele yako nipo na msukuma wa Simba, mzee wa kutema cheche. Bwana, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Mbona kinyonge?
Kama ulivyoona leo ilivyotokea leo.
Simba ameshikwa sharubu.
Kwa sababu hatuna wachezaji. Kwa sababu hatuna wachezaji na hatuna timu. Timu na hatuna wachezaji.
Nini?
Sijajua wachezaji leo wale wameokotwa wapi? Maana nimeona mle wachezaji wanne leo ambao wamecheza Simba. Wengine sikuwajua, sijui walitoka wapi. Nimemwona Mpanzu, Kapombe na huyu dogo Morrison, nani huyu Morris?
Morris Abraham.
Na Nabi kidogo nilimuona, wengine sijaona.
Wengine hujaona.
Sijajua walikochukuliwa wengine, sio walichukuliwa wapi.
Kwani wewe ndio mara kwanza kuitazama Simba leo?
Hamna, huwaga ninatazama, lakini wale leo labda zilikuwa sanamu za wengine, lakini sikujua kama ni wachezaji wa Simba wale wengine.
Kibu hujamuona.
Wachezaji wa Simba tungeona mpira mzuri, lakini leo labda sijui timu ilichukuliwa sijui Msongola au ilichukuliwa Mkuranga ile timu, sijajua. Labda walichukua Msongola wachezaji au walichukua Mkuranga, sikujua wachezaji walikotoka leo. Ila nimeona watu wanne mle.
Lakini si ndio Simba ile ile ambayo mara zote imekuwa ikicheza na ikipata matokeo, lakini pia muda mwingine ndio hivyo mnapoteza matokeo.
Kuna kuvaa jezi ya Simba alafu kaingia uwanjani nawe kama Simba.
Kwa uamini wale ni wachezaji wa Simba?
Sikuamini hata kidogo tu. Sikuamini hata kidogo tu hivi kwamba wale ndio wachezaji wa Simba kwa mpira wa leo. Sikuamini hata kidogo hivi kwamba Simba anaweza akacheza mpira ule. Yaani sikuamini hata kidogo.
Hebu acha masiara basi.
Ninachokwambia ni sure kabisa. Yaani nimemwona Morris alivyoingia nafuu kidogo nikaona Mpanzu safi, Kapombe safi, Nangu safi. Nabi kidogo leo aliteleza kidogo, lakini mchezaji sikuona wengine.
Kagoma hujamuona kabisa.
Hamna kitu. Yule sio mchezaji. Sio mchezaji yule Kagoma. Sio mchezaji. Yaani wa kucheza kwenye klabu ya Simba Kagoma sio mchezaji hata kidogo tu. Hapana. Ana ubora, sijaona ubora wake.
Kabisa.
Sijaona ubora wake.
Kule mbele akina Kibu Dennis nao hujaona kabisa.
Kibu Dennis toka zamani mimi nasemaga sio mchezaji yule. Uwezo ukawa unaenda kufunga mpira utangulize kule ukimbilie, ina maana na mchezo ile ya kizamani. Kipindi hatujazaliwa, mtu unaenda kufunga mpira na unautanguliza, ina maana uanze kushindana na watu wenye mbio. Yule mtu ulishamzaa wewe hivi kwamba labda utampita. Kibu hana mpira wote.
Selemani Mwalimu.
Yaani leo sijui alikuwa amefungiwa nini? Sikujua leo alikuwa amefungiwa nini. Hakuna, sio mchezaji yule. Sasa mchezaji gani mnapewa kwa mkopo? Tena anatoka Uarabuni anakuja Simba kwa mkopo. Alafu na ni mchezaji anacheza klabu ya Simba kubwa kama ile. Tanzania, kama Tanzania mpira umekuwa na thamani kupitia Simba Sports Club.
Kwamba
na ligi ilipanda kupitia Simba Sports Club. Baada ya kuwa bora Simba miaka minne mitano, mpira ndio ukapaa Tanzania. Ligi ikawa bora kupitia Simba Sports Club. Umeshanielewa? Sasa hivi ligi ya Tanzania itakuwa bora kupitia Yanga, sio Simba.
Unatambua hilo kabisa?
Natambua sasa hivi. Maana Simba nakiri Simba hatuna timu. Pale kuna sijui kuna watu gani tu pale niseme pale yani.
Ukitazama wewe kwa jicho lako ambalo umetazama kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuja pale wapo chini ya kiwango, lakini pia viongozi ndio hivyo. Lipi sasa tatizo la Simba ambalo linaifanya Simba sasa hivi ndo kama hii ambayo yanatokea?
Hadi sijui niseme vipi ndugu yangu. Yaani pale Simba kama Simba bosi tunaye mo. Ila sasa viongozi wa kuleta wachezaji hivi kwamba kasajili wachezaji mlete wachezaji imara hamna. Tunaletewa magarasa. Sasa hivi tunatangaziwa usajili usajili usajili. Kesho mnaona fulani mtandaoni. Kesho tena ameachwa. Leo mnaona tena mwingine, kesho mkataba umeshindikana, umeshindikanika. Sasa ni klabu gani? Uongozi wa Simba kama uongozi wale viongozi waliopo pale sio mashabiki wa klabu ya Simba. Wapo kimaslahi pale.
Wapo?
Ukitazama Simba ambayo sasa hivi inaonekana kama inafanya vibaya, wewe kama shabiki lakini pia kama mpenzi wa Simba, lipi tatizo la Simba?
Uongozi. Pale uongozi hamna Simba. Hakuna Simba uongozi. Wale waliopo pale wapo kimasilahi. Angetafutwa watu ambao ni mashabiki wa Simba kinda kinda kabisa toka moyoni, ndo wapewe kuiongoza Simba, sio waliopo sasa hivi waweze kuondolewa wote wale. Tunakoelekea Simba inaweza ikashuka daraja kwa mpira kama ule. Simba kama Simba tunaweza tukashuka daraja.
Yaani mshuke daraja kabisa.
Tunashuka daraja.
Ligi ya kwanza na ligi daraja la pili.
Ndiyo, huwezi ukacheza Simba kama Simba. Ucheze mpira kama ule uliocheza leo. Huo ni mpira? Huo ni mpira Simba imecheza leo?
Wamepata alama moja lakini.
Sasa alama moja ni alama kwa klabu ya Simba? Sio alama ile. Na ubingwa mwaka huu basi.
Ubingwa?
Mwaka huu basi. Sasa ninachokuambia ni Ndio hivyo, hata ingekuwa mechi ya 10 lakini sio, hakuna, hatuna ubingwa tena na mwaka huu.
mechi ya sita hii.
Bado kabisa hatuna timu ya kuweza kuchukua ubingwa.
Ubingwa wa ligi kuu au ubingwa wa klabu bingwa?
Ubingwa wa ligi kuu hatuwezi kuchukua kwa timu kama ile.
Umekata kabisa.
Hakuna, kwa sababu ya viongozi waliopo pale. Sio washabiki wa Simba. Inahitaji ukiwa unaongoza kitu uwe nacho ndani ya moyo wako hivi kwamba nashabikia. Ina maana bosi anapotoa pesa unaenda kufanya kitu cha ukweli kwenye usajili. Umeshasikia? Sasa nyie mnapewa hela mnaenda kusajili, wengine mnaletewa wachezaji wa mkopo ambao hawajui mpira, mtu ameshawaacha huko, mnaletewa nyie. Mnakuja nani wacheze kwenu. Sasa mtaongozaje timu kama vile?
Yupi ambaye hajui mpira?
Selemani Mwalimu hakuna, Joshua Mutale hakuna, Mkwala hakuna, wote ambao nilikusomea siku ile hakuna. Na viongozi pale inahitajika fyeka fyeka wote waondoke pale.
Viongozi
wote fyeka fyeka waondoke pale. Ingekuwa na kuweza kukutana nao hata mimi, hata kofi naweza ukachezea. Nakwambia kweli kabisa. Au nakutana kabisa na viongozi wa pale, unawashuti hata makofi kabisa. Kwa sababu sawa, tunaumia sisi mashabiki wa Simba. Wao hawaumii, si wanachukua hela wanaweka mfukoni. Sawa? Sisi ambao ni mashabiki wa Simba tunaumia. Mpira rafiki yangu unauma kama inavyouma tuseme mke. Na mpira unauma hivyo hivyo. Unauma kama anavyouma mke wako ndani. Hivi kwamba labda mke wako sijui kuna tatizo gani, na mpira unauma hivyo hivyo. Mpira rafiki yangu unauma. Na sisi mfano kama leo tumetoa sare, tumeumia sana. Na sidhani kama Simba kutakalika leo. Yani sidhani kama kutakalika Simba leo.
Lakini ukimsikiliza Mangungu anasema yeye sio mtu, sio mchezaji na haingii katikati ya uwanja wa kucheza.
Sawa, sio mchezaji, inahitajika basi atuletee vifaa bora. Wachezaji bora ndio inahitajika watuletee. Wakituletea wachezaji bora, timu itakuwa bora. Angalia wenzetu, kila wanayemleta anakaa vizuri, lakini tunaletewa magalasa ya ajabu ajabu tu.
Lakini unaweza ukakiri kwamba Yanga Afrika na Simba kuna utofauti kwenye usajili?
Kwa sasa hivi ndio nakiri kabisa, Yanga wapo juu sana na hawana shida kabisa. Yanga wapo vizuri sana na hawana shida, na hawana shida, ni kilabu bora. Yaani wao kila mechi kwao ni pointi 3.
Simba mjifunze kwa Yanga.
Inatakiwa tujifunze kwa Yanga kweli. Ndio tuna mengi kama walivyojifunza kwetu Yanga kipindi cha miaka 4 5 walijifunza kwetu, wakayachukua kwetu, ndio wanaendelea kuyatumia mpaka sasa hivi. Na sisi tunahitajika tena tujifunze, tuwapiku na tuzidi zaidi ya mara mbili walipo sasa hivi. Kimataifa gani? Taifa la wapi? Taifa la gani? Ijumaa tunacheza kule. Kule tunapigwa. Tunarudi hapa tunapigwa. Yule kocha basi anaondoka. Kama nilivyokuambia yule kocha afikishi mwezi wa 3. Hawezi kufikisha mwezi wa 3.
Kabisa.
Hawezi, kama nilivyokuambia mwezi wa 3 hawezi akafikisha yule kocha.
Mbona una maneno magumu sana ndugu?
Hakuna, sio maneno magumu, ninachokiongea shehe ni dhahiri kabisa. Kitu ninachokuambia
Bajaber ameingia na ameonekana akiumia. Watu wanasema trip garage, trip shamba.
Lile nale ni garasa lile. Lile nale ni garasa. Yaani lile nale ni garasa, na ndio maana kuna siku niliongea mimi nikasemaje, Simba kama Simba au Yanga kama Yanga, nahitajika watafute wachezaji wa nchi ambazo zina ubora wa mpira, zinazojua mpira. Sawa? Mfano Senegali, unaenda kuchukua mchezaji ambao unajua ana uwezo, unaenda kumchukua. Hela tunazo, hela tunazo, hela zipo, lakini sasa viongozi. Sawa? Uwezo ukaenda unatoka hapo unaenda Kenya kuchukua mchezaji. Kenya ilizuiliwa kucheza mpira. Alafu mnaenda kuchukua mchezaji pale Kenya. Alafu mchezaji toka ligi ianze amecheza mechi sijui 2. Leo tena ameumia dakika 10.
Wenzenu wameenda Uganda wamechukua mchezaji.
Yule dogo anajua mpira Okelo. Anajua mpira yule.
Anajua mpira.
Anajua Okelo, anajua mpira sana.
Mwenyekiti wako amesema kwamba ilikuwa ni ngumu sana, walishindwa kuvunja mkataba, lakini wenzenu wamevunja mkataba.
Wale Wanaenda kimasiala kwa mchezaji, wanaenda kutesti mitambo hivi kwamba tukajaribu, ila wenzetu wanaenda fulu, wanaenda kimasiala, wanaenda kutesti hivi kwamba ngoja tukajaribu.
Viongozi wa Simba
Wenzetu wakienda wanaenda wanachukua mchezaji. Sisi hatuna uwezo huo, tunaenda kwanza kuongea, yani tunaenda kama kumtongoza mwanamke. Mwanamke usije hata nikubali, sijui vipi, unaenda kwanza kuongea na viongozi, ina maana unaenda kuwarubuni akili wale. Ila wenzetu wakienda wanaonana na uongozi ule, wanamalizana, wanatiana saini, basi. Wanamalizana.
Sasa ongea na viongozi wa Simba, kipi ambacho unahisi wakikifanya kikosi chako kitarudi katika ukali ule ambao tuliuzoea katika misimu ya nyuma?
Mo kama Mo namuomba tutafutie wachezaji, atafute mtu mwingine, mwenyekiti mwingine, kilabu ya Simba au uongozi wa Simba au wanachama wa Simba watafute mwenyekiti anayeweza kuiongoza ile klabu, atakayepewa majukumu ya kuleta wachezaji, alete wachezaji.
Lakini nyinyi si ndio huwa mnapiga kula, wanasema mnapitishwa bahasha, mnapeleka wale viongozi ambao kidogo ndo kama hivi.
Sawa, wanapitisha bahasha kwa sababu si kila kitu kinahitajika lazima upitishe kusudi iweze kupita, na ukipita pale kama nilivyosema, viongozi waliopo pale sio washabiki wa Simba. Viongozi waliopo Simba sio washabiki wa Simba. Wale ni waganga njaa. Mshanielewa, wapo kimaslahi pale. Mshanielewa? Wale wanataka pesa, wao ingie mfukoni, anaenda kulala na kula na familia yake. Ndio hicho kinachotakiwa. Yaani waliopo pale wanachukua pesa wanatia mfukoni, itakalotokea litokee. Sisi miaka mingapi yetu basi wanasubiri tena uchaguzi hivyo hivyo, wanapitisha nani? Basi sasa hivi Simba mashabiki sana kama atakuwa anaenda uwanjani.
Sasa hivi Simba
hakuna mashabiki ataenda uwanjani.
Kwani wewe utaenda?
Siwezi nikafanyaje? Siwezi nikafanyaje? Sasa nakata tamaa mapema kwa sababu sio kilabu tena Simba. Yaani nilikuwa kama genge la wahuni. Shua kabisa, yani Simba imekuwa kama genge la wahuni, sio kilabu ya kuweza mtu aangalie mpira afurahi kama ilivyokuwa miaka mitatu minne nyuma. Simba tulikuwa tunaangalia mpira tunafurahi. Yaani kwanza ukichelewa hata dakika 10 utaumia sana. Ila sasa hivi Simba ukienda kuangalia kama timu inatoka mchangani inayojifunza mpira, au kama umechukua watoto wako mwenyewe unaenda kuwachezesha, au watoto wa shule unachukua unaenda kuwafundisha kucheza mpira. Ndio kilabu ya Simba sasa hivi ilivyo.
Mimi ni kushukuru sana, au na lolote la kumalizia?
La kumalizia rafiki yangu, ngoja tuumie tu. Tuumie. Tuumie kuanzia mwaka huu na miaka ijayo mpaka tutakapojipanga. Tutaumia sana washabiki wa Simba. Sawa, niliipenda lakini tunaumia sana moyoni rafiki yangu. Tunaumia sana mashabiki wa Simba. Huwezi ukatoa sare na Mtibwa. Ingekuwa kwake yule angetufunga. Mtibwa angeamua leo kucheza mpira, angetufunga. Angeamua kucheza mpira, angetufunga. Waliogopa kipindi cha kwanza Mtibwa. Nilikuwa nakufa dhahiri kabisa. Waliogopa wale kipindi cha kwanza. Sawa. Baadaye wakajua Simba yenyewe hakuna timu. Sio Simba tena. Kipindi cha pili tucheze mpira. Umeona moto waliopeleka. Ni moto zaidi kabisa. Na ndio maana umeona wakarudisha goli. Golikipa wenyewe hakuna golikipa, galasha tu lile. Hakuna golikipa pale. Ninachokuambia ni leo hicho.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.